Wale ambao mnaotuangalia, tunamshukuru Mungu siku ya leo.
Ala mutusyaitye timutungia Ngai muvea muthenya wa umunthi.
Najua kila mahali ulimwengu wote
Ninisikila vandu ulu wa nthi yonthe
kuna anga fulani ya sherehe, ya kufurahia, ya watu kuja pamoja, ya watu kujuliana hali, ya wale hawajakutana kwa muda mrefu wanakuja pamoja. Kuna mambo kama yale yanaendelea.
pena itheo ya andu kuka vamwe ala matela kuonana kukomana vamwe kukethania na maundu maingi.
Ninataka niseme hivi, kuanzia Jumanne
Nena nasyo kwambia wa keli
nitakuwa na mafundisho ambayo najua itasaidia watu wengi.
ngetha na maumanisyo ala nisi maketha utethyo kwa andu aingi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Amen. Najua kila mtu anajua hii neno inaitwa Krismasi,
Nini sikila mundu niwisi ndeto wa Kilisimasi
na hiyo neno nitagawanya mara tatu:
na ndeto isu nithiumiania mara tatu.
Christ,
Kristo, mundu
man and Satan.
na Satani.
Narudia tena, Christmas nitaigawanya mara tatu: Christ, man and Satan.
Ningusyokea ingi Kilisimasi nimiania mara tatu. Kristo, mundu na Satani.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Nitaeleza hayo mambo kutoka Jumanne,
Niji kueleza mambo akuma wa keli,
lakini kwa utangulizi ningependa tusomewe neno la Mungu mistari mitano peke yake,
lakini kwa wambililio Yesu ametoa ya Ngai mistari itano yiyoka
na nitaweka msingi yale mambo nitakuwa nazungumzia kwa neema ya Bwana,
na niji kwikia wambililio wa maundala kwitha ninene ya mumoni wa Ngai
maana ninaamini wakati umefika
nundu nikite vinda nilibikite
ili watu waelewe ukweli kuhusu neno la Mungu,
nikana andu makamanye uwe wa ndeto ya Ngai
na watu wabadilishe, na watu wajipange kabla hawajapangwa.
na andu mapinduanie na andu mebange matanambilia kupangwa.
Kama kuna mwezi kuzimu unatoanga kafara, ni huu mwezi wa 12,
Era me mwei uimuni kuma wa nthembo muno ni mwei wa 12,
maana ni mwezi wa kurarua rarua, ni mwezi wa umbwa mwitu.
nundu ni mwei wa kutembwa, ni mwei wa nzui mbai.
Hebu niseme hivi, Yakobo alikuwa na watoto 12, na kila mtoto wa Yakobo anawakilisha mwezi mmoja wa mwaka.
Ekanasio Yakobo aina ciana 12 na kila mwana wa Yakobo wakilisha mwei umwe wa mwaka.
Na ninataka kukupeleka kwa maandiko.
Na nenda kutoa kwa maandiko
Mwezi wa 12 ni mtoto wa 12 wa Yakobo aitwaye Benjamini.
mwei wa 12, mwei wa 12 ni mwana wa Yakobo wita wa Benjamini.
Ninataka uone mambo mawili matatu kumuhusu Benjamini,
Nenda wone maundu aya atatu kuhusu Benjamini
na uone maroho fulani iliyokuwa inaandamana na Benjamini,
na wone mabeba mana ala maatiania na Benjamin nikana uungame
ili usimame na ukatae yale maroho.
nole na mabeba asu
Wakati wengine kiholela holela tu ni mambo ya shamba na shamla shamla hapa, kukula nyama, kukunywa, kuamini sherehe sherehe. Ujue huo ndio wakati adui huwa anajipanga ili kurarua kabisa maisha ya wanadamu.
angi umanela mwika maundu mate mupango ma Christmas mabatiba umane ni ila Satani ukilite kutembwa andu
Roho ya umbwa mwitu.
beba wambiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba wanzui. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaitwa umbwa na si wa nyumbani, ni wa msituni.
Etwa ngite ti wa musi ni wa kithekani.
Tabia moja ya umbwa mwitu,
Beba uma wa nzui
anakuanga na tabia ambayo mpaka Yesu
ena ana mwikalo uma unaona Yesu
ati ula oh we niwe washa ela na tabia ya Yesu. Onesimus tungeita chief ubebwe tu.
twitha tweta chini Akuwe.
Maana ungekuwa tofauti.
Nundu ndina ni kivathukanyo.
Ungekuwa tofauti.
Ndina ni kivathukanyo.
Na yule jamaa alikuwa anaitwa Raila aliyesema Mungu uko juu ya mbingu.
Nola mutumia oneta wa Laila onasia Yesu mambua.
Hiyo hatutawahi sikizana na mtu.
Kiu ndikakiwa ni ana Mungu.
Kumdharau Mungu ni kuwa adui yangu.
Kumuvuja Ngai. Ni kwitha mundu waitha wakwa. Ya muthana uye.
Mtoto wa 12 wa Yakobo.
Mwana wa 12 wa Yakobo.
Nataka tusomewe Genesis chapter 49:27.
Nenda nisome mwambililio kilungu cha 49 27.
Benjamin is a ravenous wolf, in the morning devouring the prey, and evening dividing the spoil.
Benjamini ni umbwa mwitu.
Benjamini ni nzui mbai.
Hapo Mwanzo 49 ni pale Yakobo aliambia watoto wake, nikusanyikieni niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho.
Pamwambililio 49. Pani bala Yakobo wetizira tyake ambia mumbanei ni mwana bya maundu ala makamutu kite kiebi na yenu ya muminukilo.
Na ukiangalia Yakobo, ndio nilisema kila mnyama wa msituni ama wa nyumbani unamuona kuna tabia fulani anakuanga nayo, na wanyama wengine wamebeba tabia mbaya, hata Mungu mwenyewe atakangi kuitanishwa na wao.
Na wasije Yakobo. Nicho naise na musyonthe si mwikalo muna kwingi si tabia nthuku ona ngi utenda kwita ndiwe nasio.
Na ndio unaona hata nilisema kwa mfano, Mungu anajifananisha na ingo.
Nase kwa ngelekany'o. Na Ngai aibwanania na ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ingo huwa anaonea mawindo yake mbali.
Nundu ndio. One asya nzima yake basa chakeli ndio.
Ya pili, ingo huwa ashiriki mke moja na bwana mwingine. Ingo wa kike akipata mume anakaa akiwa mwaminifu kwake. Na Mungu ndio unakuta Mungu anadai uaminifu kwa kila maisha ya kila mtu.
Ndio ya
Maana huyu mnyama ndio akioa mke anakuanga mwaminifu kwa mke wake.
ndio watu amuka. Era emo kwa muka wake.
Minata iwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Yesu anafananishwa na simba, ndiye mfalme pale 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 jangwani.
Yesu ibonene na munambo. Ni wa musumbi bakithekani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simba huwezi kumuinua hivi.
Munambo nduukilyo.
Aliumbwa chumbe cha kutisha, kinajiamini.
Omiwe na ya kutelemya. Kiyikite.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kwa nini Yesu hakufananishwa na fisi?
Yesu ni kitabu na yunambi.
Maana Yesu macho anakuangalia ndani, na anamwambia Herode, endeni mumwambie niko hapa leo, niko hapa kesho.
Nundu Yesu metho siasa nthini na imwe Herode enda imwe mutabie ni bao munthi ona uni ni bao
Wale wadada watakaa kusongeshwa hata kwa ndoa zao.
ala etwese matenda kuthingithwa na mitwano niyo
Wale wapendwa watakataa kusongeshwa na mapepo kutoka kwa destiny zao.
ala anase matenda kusongwa ona ni maibu kuma mdestiny sio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ambao wako na focus.
Andu mena kitumi cha bala maendete wona Yakobo 49
Utaona Yakobo 49, karibu kila mtoto kuna mnyama fulani unamfananisha naye.
pakubikila mwana pena muna ukwana ni nayo
Hapo Mwanzo 49:27 anapofika kwa Benjamin, ndiye mtoto wa mwisho kabisa kuzaliwa wa Yakobo.
pauma 49 47 abika kwa Benjamin niwe mwana wa mujapyo kusyawa wa Yakobo
Alizaliwa wakiwa njiani.
asiwe menziani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa anazaliwa, kitu ya kwanza ilifanyikia Benjamin, hakuona mama yake.
Na isyawa kindu cha mbee chakakitikie Benjamin ndaona ina wake
Huu mwezi ndio watu wengi wanajiandikishanga makandidati wa mauti.
mweyo niguo andu aingi meyandikithasya makalili ma kikwu
Kumaanisha aje?
kumaanisha ata uu ni mwitu, uu ni mwanake, kana ni mundu mutwae,
Huyu ni msichana, huyu ni mvulana, ama huyu ni mtu ameolewa, ama ni mtu ameoa.
kana ni mundu utwanite,
Ale kwa kisingizio cha sherehe anaenda huko, na maana ni mwezi wa Benjamini, ni mwezi wa umbwa mwitu.
na ndi kisingizoni cha mboka aiku na nundu ni mwei wa Benjamin, mwei wa nzui mbai.
Na Mungu, unaona Yakobo anamwambia Benjamini mtoto wake,
Wona Yakobo itabe Benjamin mwana wake.
Benjamini ni umbwa mwitu,
Benjamin ni nzui mbai,
kazi yake ni kurarua rarua.
wia wake ni kutembua kutembua pativi
Hakuna wakati jamii Sina, unajua pale kuna kurarua mawindo na baba asubuhi, ndio naona watu wanakusanya kutoka Januari wanakuja kurarua kile wametafuta Disemba peke yake.
Misi. Paume kutembwa kutembwa. Nzima uikwata kwacha. Rona ngomba nisikumanja mwai wa mbere. Mayukana ngakela mana kwatie mwaka muima na December hiyo.
Masomo ya watoto inararuliwa.
Cha masomo masiana maitembwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mwezi wa nyama wanakufanga ama damu inamwagwa kama mwezi wa Benjamini, mwezi wa 12. Maana ukienda karibu kila nyumba kumechinjwa kuku, kumechinjwa kondoo, kumechinjwa mbuzi, kumechinjwa ng'ombe. Ni kweli sio kweli?
Kai mwei ndakamenyetika na mwili ndawa ta mwei uwe 12.
Na ukiona damu jua kuna maangano fulani inafanya.
Na wona ndakame. Malabe utiani omuna ukwikwe.
Jamii mingi huwekwa katika maangano huu mwezi wa Benjamini ama wa 12.
Misi mingi yike wotiani oni wa Satani mwei uwe 12 wa Benjamin.
Praise the Lord.
Amen.
Na ndio nakuta ninasema leo, kuanzia hapa kanisani, kwa kila mtoto wangu na wale wananifuatilia katika YouTube na wale wanaangalia maujumbe zetu
Na ibo kwithia sio mundu. Kuma wa kanisani. Kwa kila mwana wakwa. Na alama matie katika YouTube. Na alama atie maubao maitu.
na masubscribers wetu wote, na hata kwa nitaenda niseme na kwa Wanakenya wote, na niseme kwa Waafrika wote, na hebu niseme to the Remnant Church,
Na subscribers zito. Na ningine kama nase kwa Kenya yote. Na nase kwa Afrika yote. Aika nase kwa tia wa kanisa.
na hata niseme pia kwa wale hawajaokoka.
Ona jenze kwa alama tia tangie.
Ile mipango imekuwa inapangwa miaka mingine ya kurarua destiny na maisha kila mwezi wa 12, na maangano inafanywa, wanawekwa katika maangano ya mauti. Huu mwaka kwa jina la Yesu tunasimamisha hayo maangano kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Maundu acio nĩ manekwa miaka ĩla ĩngĩ mwaka ũkaungania maundu acio othe kwa thakame ya Yesu.
Hakuna mwezi unakuanga na maafa kama huu mwezi wa 12, maana ndio waabudu wengi wa mashetani
Pati mwei wĩthĩawa na ikuũ ta mwei wa 12. Nondo nĩ wathaithi athaithi aingĩ ma ũimũ.
wanajua wanadamu watakusanyika pamoja kwa kisingizio cha sherehe,
Mama naka na andũ aingĩ nombana vamwe kwa kĩsingizio kya sikũkũ.
na maana hawataki watu wawe na kitu cha kuonyesha at the end of the day.
Na nũndũ ĩtina wa mũthenya w'othe mekwenda mũndũ ena kĩndũ kya kwonany'a.
Maana maandiko yanasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Nũndũ maandĩko mesya kama wa mũminũkĩlyo wa ũndũ kwĩ mwambĩlĩlyo waw'o.
Badala ya umalizie mwaka vizuri, wengi wanamalizia na majeneza wakiwa wamenunua.
Vandũ va ũmina mwaka nesa.
Kwa njia gani? Alikuwa ni dada mzuri, ameenda kwa sherehe, kisingizio nimealikwa na kazini yangu ama na rafiki yangu, anatoka hapo na mimba, amefanya usherati, alikuwa yule mtu ako na ukimwi, amepatwa na ukimwi, hajapata jeneza ama amepata.
Nũkwatĩte salũ na nakwata.
Yale maisha imeraruliwa, haijararuliwa.
Mathayo asu matembwa kana maina tembwangwa.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Na kama ni mtoto alikuwa amesomeshwa, destiny yake inararuliwa.
Natha ni mwana unasomelete. Mũminũkĩlyo wake nĩ ũtembwangwa.
Praise the Lord.
Amen.
Unaamka vizuri, unaitiwa sherehe na bila kujua, ukiwa umejaa ile roho ya ignorance.
Uyamuka nesa. Uyeti wamboka. Yote umanya. We usilo beba wako kumudhisha.
Praise the Lord.
Amen.
Ya kutokujua, unaenda kwa sherehe, maana huu ndio mwezi wa Benjamini wa 12 ambao ni wa mtoto wa 12.
Wakuleo manya. Uji sherehe. Nondo ni wa mwei wa Benjamin. Wa 12. Ila ni wa mwaka mwana wa 12.
Soma maandiko.
Soma maandiko.
Wakati Haman alikuwa anataka kumaliza Wayahudi, wakati wa Mordekai alikuwa imepangwa awamalize mwezi wa 12.
Ila soma Biblia wone Biblia la amani wenda kumina yuti la bangile na mwei wa 12.
Kwa nini?
Niki.
Maana alipolinganisha katika ulimwengu wa kiroho,
Ndio lazima katika ndia bebani.
alijua hawezi fanya yale mambo wakati mwingine, maana mwezi wa 12 ndio mwezi wa kurarua rarua.
Amanyia undusta wa ikai Biblia kama wa 12 ila ni mwei wa kutembwa tembwa.
Na ndio tunasema kila roho imekuwa ikimangamanga ya kurarua rarua. Today we are stopping you in the name of the Lord.
Ito ni kwa sababu lo manga manga wa kutembwa tembwa tiungane sitwa ni ya Yesu.
Yale maroho ya kurarua rarua ndege zikiwa katika anga,
Amondola wa kutembwa ndata si katika anga.
ili ile jamii inaelekea kuungana na ile ingine, wakatiza safari yao. Tunaangamiza yale maroho katika ulimwengu wa kiroho by the sword of the Holy Spirit in the name of the Lord.
Jesus name. Amen.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Mordekai walikuwa wamalizwe mwezi wa 12.
Mordekai maima minwe mwei wa 12.
Jiuliza kwa nini?
Ikulia niki?
Maana the spiritual realm,
Nundu maundu kipevani.
yani a principle is broken
Mwiao utulawa.
or empower by another principle.
Kana kwikiwa vinya na mwiao ungi.
Walijua Amani alijua mwezi wa 12 kuna roho ya mbwa mwitu inazungukanga ikitafuta.
Nimamanyie. Ama ni wamanyie mwei wa 12. Pepe wa nzui mbai. Umangamanga. Uimantha.
Unajua shetani ni kama simba, mbwa mwitu anazunguka akitafuta ni nani ataharibu.
Niwe Satani ta mũnyambũ. Nzui mbai. Ũkũthiũka. Aimantha. No. Ũthi kwananga.
Wakati wa kukula ndio wakati ule dangerous, na ndio wakati ule rahisi.
Ĩvinda ya kũya. Nĩ ĩvinda ĩla ya mũisyo. Nĩ ĩvinda ĩla yĩ laisi.
Majaribu ya kwanza ya Yesu, ya shetani anakuja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe.
Maũtato ma mbee ma Yesu. Mwa Satani yoka. Amwĩa, ewe mwana wa Mungu. Pindua nĩ mavia.
Kutoka Januari kumekuwa kugumu, kutoka Februari, March, April, May, June, July, August, September, November, December.
Kuma January kwĩthĩwe kwĩ kũmũ. Mwai wa kelĩ, wa katatũ, mwai wa kana, wa katano, wa thanthatũ, wa mũonza, wa nyanya, wa kenda, wa 10 na wa 12.
Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, maana ni heri mwisho wa mambo, utalalaje njaa?
Ĩla wĩ mwana wa Ngai, na nĩwe mwĩso wa maũndũ, wĩkomana na nzaa, na ti mwai wa sikũkũ, ti mwai wa kũtembũa tembũa.
Na tuko mwezi wa Krismasi, tuko mwezi wa kuraruararua. Si ukuje nikununulia nguo dada, lakini hujui ile nguo imejaa makucha ndani.
No kama mwitu ataka kuya kakula iyo manyala ngo yusute mala mwai wa chapati yusute mabwala nene wile wa kina kile kwa ni asio
Unaitiwa chapati imejaa makucha ndani, unaitiwa hii na hii. Kwa hivyo ninasema hivi, ni heri uende ukule sukuma na uchunge roho, uepuke
kama gayo kalingoni